Shetani hakuogopi juu unanena mulugha una msikwepe maswali ambayo yatakuja baadaye. Kama lugha yao ni kutukana watu, na wewe utajikuta uko unatukana watu. Msikwepe maswali ambayo yatakuja baadaye. Isikuwe sumu juu ya maisha mume wako. Msikwepe maswali ambayo yatakuja baadaye. Unatabiri wala unaomba moto natoka mkinywa, shetani hakuogopi. Msikwepe maswali ambayo yatakuja baadaye. Isikuwe sumu juu ya ndoa yenu. Unatabiri wala unaomba moto natoka mkinywa, shetani hakuogopi. Ingelikuwa ni hivyo angeogopa kumsogelea Yesu. Ingelikuwa ni hivyo angeogopa kumsogelea Yesu.
StaExtension@tvstar.com.
Karibu ndugu mtazamaji kwenye Star Extension Gospel Time. Kama tulivyoanza mwanzo, ni kingine kipindi tunaendelea na kichwa cha neno ni marafiki wa waume zetu. Siku ya leo tutaenda kujifunza kuwaombea marafiki ya waume zetu ambao wanakutana hapo nje. Mimi ambaye ninayesema ni Beatrice Tulizo wa nchi Norvege. Basi mbele ya kuanza neno, kama kawaida yetu, tumshukuru Mungu azidi kugusa mioyo zetu na kutupatia ufunuo wa kimbinguni. Baba, katika jina lako Yesu tunakushukuru, tunasema tena asante kwa kipindi kama hichi. Kwa muda kama tunafika, si kwa mapenzi yetu ila na kwa mapenzi yako, na una lengo kwa nini tunapenda kuzungumzia juu ya neno ya leo. Itakuwa funguo na dawa ya mtu anayesikiliza muda kama huu. Itafungua maisha yake, akili zake, hata na ndoa yake. Itakuwa mfano kwa wengine. Nakushukuru Mfalme, ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu, amen. Kichwa cha neno tunaenda kusoma ni katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 33. Tusome kwa jina la Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 33. Msidanganyike, wazungumzao mabaya huharibu tabia njema. 24 anasema, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena haya niwafedheheshe. Pia tukiruka tukisoma katika kitabu cha Amosi, Amosi sura ya 3 mstari wa 3 inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Hiyo ni swali. Hii neno napenda kuzungumzia leo inahusu mazungumzo mabaya yanaharibisha tabia nzuri. Wewe na mimi tumeolewa, tuna waume nyumbani mwetu. Ni marafiki gani ambao mume wako wala mume wangu anatembea nao? Hiyo ni swali. Kuna wengine waume ambao wanaanza kuwa wanatembea na wengine waume, wanapenda kuharibisha ili ndoa zao ziharibike. Kuna zingine ndoa, wengine waume nyumbani mwao hawana amani, nyumbani mwao ni vita, nyumbani mwao ni matusi na mashindano, nyumbani mwao hamna raha. Wanapoona nyumbani mwako kuna raha, kuna amani, kuna furaha na kicheko midomoni kila siku, hawafurahi, haiwapendezi. Na ndio maana wanapopata ile muda kidogo kwa na mume wako nje wakitembea, hapo ndio wanaanza kutia sumu mbaya. Na kama mume wako hana hata anaweza kuwa hata na ile nguvu ya maombi, kuambia kwamba Biblia inasema kwamba Ibilisi hakuogopi wewe unajua Biblia gani. Haogopi kwamba unajua Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Shetani hakuogopi juu unanena mulugha, unatabiri wala unaomba moto natoka mkinywa, shetani hakuogopi. Ingelikuwa ni hivyo angeogopa kumsogelea Yesu. Lakini shetani anaogopa yule ambaye anayesimamia katika neno ile ambayo unalisoma linazama ndani ya moyo wako, linadumu milele na linazaa matunda. Huyo ndio mtu shetani anaogopa. Ule ambaye ana imani katika neno ambayo amelisoma, huyo shetani anamuogopa. Shetani hakuogopi unajua maverse ngapi mkinywa. Shetani haogopi mume wako ni mtumishi wala ni evangeliste. Shetani haogopi mume wako ni pastere wala ni bishop.
Lakini anaogopa yule ambaye kwa ana imani na tumaini ndani ya neno hili ambalo alisoma. Ndugu yangu, ukiona mume wako anatoka nje, kama mama akienda katika marafiki, jifunze kuombea mume wako. Jifunze kuombea hata marafiki wa mume wako, ili yale mashauri mabaya wala maneno mabaya utakayoyasema isizae matunda wala isipate nafasi juu ya maisha ya mume wako, isipate nafasi juu ya maisha ya mume wako, ili asiyaleta katika ndoa yenu ikuwe tatizo kwako wewe na mume wako. Nimeanza nimesema kwamba kitu ambacho kiko furaha ndani ya nyumba yako, mwingine kwake ni wadui. Kwa kuwa kwake pengine maisha anayoyaishi angependelea kwamba yale maisha unayaishi yangekuwa ni kwake. Sasa ndio maana anaweza kapenda juu eko tayari kutumikishwa na ibilisi, na ndio maana eko tayari kuharibu hata na ndoa yako. Sasa kama mama anayemcha Mungu, mama anayemheshimu Mungu, mama anayesoma maandiko na kuyatambua, muombe mume wako. Usivunjike moyo, usichoke kuombea mume wako anapotoka nje, anapoingia ndani. Tumesoma kwamba mashauri mabaya huharibisha tabia nzuri, marafiki mabaya huharibisha mtu ambaye alikuwa na tabia nzuri. Haimaanishi kwamba mume wako alikuwa na tabia mbaya, haimaanishi kama mume wako sio Mkristo wala hamjui, hamuogopi Mungu, lakini watu wanayetembea nao. Na kama mama unapomwombea mume wako, kama unaona ule rafiki kabisa anatembea na mume wako anakukera, unamwombea Mungu kila siku ule rafiki, hata na mume wako kiu ya kuwa na ule rafiki kitamwisha. Na unapokuwa na, inaweza kuwa tena ingine njia unapomwombea mume wako, na mume wako pia anakuwa dawa ya kumsaidia yule mtu na anabadilika. Lakini unapokaa na wewe unastarehe kama jinsi wengine wanavyostarehe, wewe njoo utalia, sio yule mtu njoo atalia. Wewe njoo utaanza kulia, unasema kwa nini? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kitabu Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia sura 31 mstari wa 12, mwanamke atamtunza mwanaume. Wewe mwanamke utamtunza mume wako. Na ujue kwamba katika hali ya wanaume kuna utoto yule, yani garson, akili ya watoto huko ndani. Anapenda kubehave kama bebe wako, kama mtoto wako, kama vitu gani unaona, unajua tu wa mama. Sasa ana behave kama vile watoto. Juu unakuwa mama wa nyumba, uko mama wa nyumba. Ni mama unamchunga. Ni mama ambaye yani mume wako akikuwa hivi na kaudhaifu kadogo, we mama unashughulikia, unafanya kitu fulani mpaka unampatia mume wako anajisikia naye raha. Sasa kama vile Biblia inasema mwanamke atamchunga mwanaume, inamaanisha kwamba hata na marafiki ambao anatembea nao, wewe mwenyewe utamsaidia mume wako katika mashauri, katika maombi. Unamsogelea mume wako unamwambia, hawa marafiki wanaweza karibu hata ndoa yetu. Hawa marafiki usipokuwa makini wanaweza karibu hata ndoa yako. Wala watu hapo nje watatia maswali katika maisha yako, katika maisha yako ya Ukristo. Kuna neno ambao wanayasema, nionyeshe marafiki zako, nitakwambia wewe ni nani. Inamaanisha nini? Unaweza kuwa unatembea pengine na marafiki ambao ni walevi, ni marafiki ambao washarati, marafiki ambao kazi yao ni wezi, au marafiki watoto, kisha unajikuta mume wako nao katika kundi kama hile. Hayakuwa vibaya kama mume wako ameenda katika njia ya kiinjili, akaenda kuhubiri injili. Hiyo hayakuwa vibaya. Lakini kama ni rafiki, wanasema ni rafiki wa tarehe 1 mpaka tarehe 31, wakiongea huku wakiongea huku wakiongea, kisha mume wako wanaona tabia yake na tabia wale watu kwa tofauti, wala hawabadilishi. Swali itakuwa kwa yule mume wako, huyu mtu kwenda anamcha Mungu? Kwa nini anatuhubiria sisi hivi lakini anamshinda kumhubiria rafiki yake? Haijamaanisha kama mume wako ashaka jitahidi, rafiki yake ameshindikana. Lakini pia msikwepe maswali ambayo yatakuja baadaye. So kazi ya mama ni kumwombea mume wako, kuombea marafiki wa mume wako. Yale maneno ambayo atayasema isikuwe sumu juu ya maisha ya mume wako, isikuwe sumu juu ya ndoa yenu. Nasikia. Ndio maana Biblia inasema ombeni bila kukoma. Inamaanisha nini? Haiyamaanisha kama utaombea tu nyumba yako, iombee nafsi yako, ombea na wale watu wanakutana na mume wako. Waombee kabisa. Sio tu mume wako, hata na mke. Kuna wengine marafiki wa mama wanakutana nao, haiko hawajengi. Ila ninapenda kuzungumza, tutaendelesha hii kipindi baadaye. Tunapenda kukamata kwanza ka break kidogo.
tvstar.com.
Ilinokwisa Star Extension mu Zambia. Hey, hey, na tutarame. Hello, hello. My name is Kit Covenant Son. Make sure that you watch Star Extension. Stay blessed.
Stay tuned for Star Extension TV.
About me, for it is God who is at his work. For so you see, is to show he is mighty.
Hey, people, this is Trust Kalunga from Zambia. We are happy to know Star Extension. You can find Star Extension at the starextensiontvstar.com.
Kukula kwandi nakulile mu machushi, balupwa lwandi tabalemposako na mano. Leso shisula alisamposako mano ine ngo mwana wakwe lelo Lesa nanjimya. Stay blessed each and every day. Is Star Extension TV. We are blessed.
StaExtension@tvstar.com.
Topesi bandeko nyonso bambote ebele oyo bazolanda biso na mokolo ya lelo. Kombo na nga Felix John, naza na ndeko na ngai Odo.
Odon Chris.
En tout cas, toza na esengo makasi ya koyebisa bino ke tozopesa mwa information mpona site na biso ya Star Extension Media Pro.
Pro.
Soki boza na mposa ya koluka biso, bokomona banumero na biso ezoleka na se wana na écran. Vraiment, Nzambe ya koyeba kopambola bino. Merci.
Haya, tunaendelesha tena hapo hapo ambako tumekamata kabreki kidogo, ila tunarudia tena. Na nimemalizia kwamba kusema sio wababa tu ndio wanastahili kuombewa. Kuombea marafiki si haitustahili tu kuombea marafiki wa waume zetu, pia na marafiki wetu sisi wakina mama. Kuna wengine marafiki unakutana nao kuliko wewe wakubadilishe, wao wabadilishe, unajikuta kama wewe ndio wako nakubadilisha. Sana sana wamama viko sana rahisi kubadilishwa kwa kina mama. So ndio maana pia naona hapo kuwa na marafiki ni kujiombea. Hata katika kundi la marafiki mnaongea, unajiombea, unasema ndani ya kimoyomoyo. Unajiombea, unasema Bwana unisaidie nisije kupotoka hapa. Kwa kuwa Biblia inasema nyinyi ni mfano. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wa 13 14 kwamba nyinyi ni chumvi ya dunia. Na 16 anasema nyinyi ni nuru ya dunia, ya ulimwengu. Sasa inapokuwa katika marafiki unajikuta katika kundi, kuwa ile chumvi, wewe mama ukuwe ile mwanga. Usikuwe giza, hapana. Usikuwe yani ile kitu cha kukoroga vitu vingine, hapana, lakini kuwe kitu fulani cha kuleta mwanga kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hii neno inamaanisha vitu vikubwa sana juu ya maisha ya ndoa, kuombeana, kuombea marafiki tunaokutana nao kisiku na mchana, kuombea marafiki zetu. Kwa kuwa yule rafiki unaweza kuwa unajitahidi kuwa na yule rafiki, maybe hauko mwenye nguvu katika imani, hauko ule so strong ndani ya imani, kisha unaenda kutembea na wale marafiki ambao ewe uko tu mafu mafu, hawajali, vitakuwa vigumu kwako. Utajikuta unaweza kusema lugha yao pia. Kama lugha yao ni kutukana watu, na wewe utajikuta uko unatukana watu. Kama lugha yao ni kuteta watu vibaya, kuzingizia watu, utajikuta unakuwa unazingizia watu. Kama lugha yao ni kujitenga na watu wala kukuwa na maadui, uadui na watu, na wewe utajikuta katika sisteme ile ile. Juu ya nini? Hauna kitu ndani yako. Yaani hauna ile neno la Mungu ndani yako ambao ni msingi. Kumbe unapaswa kuwa unajiombea siku na mchana. Mwambie Bwana, wewe ni msingi wangu, wewe ni mnara wangu. Na Biblia inasema kwamba nyumba ambayo iliyojengwa chini juu ya mchanga, upepo ulipokuja ukaupitua. Upepo unaweza kuwa ni marafiki juu kwenye unajengewa kwanza uko katika mchanga. Lakini heri nyumba ile ambayo imejengwa katika mnara kwenye majiwe, hata pepo ikuja namna gani haitaenda, haitafanya kitu chochote. Haitaenda huku wala haitaenda huku, lakini anazidi kushimama imara. Kuwa mama yule, kuwa nyumba hiyo ambayo imeshimama kwenye mnara, ijapokuwa unakutana marafiki, unajua kwa unashimamia ni wapi. Hawata kutoa katika mstari wa Kristo, hawata kutoa katika mstari wa Bwana. Nimewaona wamama wengi ambao walikuwa katika njia za kimungu, Lakini walipoanza kukua na marafiki wengine, nimeanza kusikia hata malugha yao imebadilika, misemo yao imebadilika, misemo yao inakuwa kila nyumbani pia ni kanisa. Tunaweza tukaombea hata nyumbani. Oh, tumekuwa Wakristo wa miaka mingi. Hayo yote ni kutokana na marafiki wanaotembea nao. Lakini ukitembea na wale marafiki wa kujenga pia itakusaidia. Lakini hata pia yamaanisha kwamba utembee na marafiki tu wazuri, lakini pia unapaswa kuwa kwanza na lengo fulani na kujua unasimamia wapi, ili isikuwe kuwa wewe ndio unaenda kuanguka kuliko wewe ndio wasaidie. Maombi ni ya muhimu sana. Na maombi inatokana na kitu gani unajua kutoka katika kitabu hichi ambayo ni neno la Mungu. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo palikuwa neno, kitabu cha Yohana wa kwanza sura 1, hapo mwanzo palikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu na huyo neno alikuwa Mungu. Huyo neno akafanyika kuwa mwili. Hiyo neno ambayo tunasoma ni neno la Mungu, Biblia. Hauwezi ukasema unaenda kupigana huko nje, wewe mwenyewe hauna silaha, watakuwa bure. Unapaswa kuwa na silaha ambayo ni neno la Mungu. Katika maombi, jikaze katika maombi kusoma maandiko, ili utakapokutana na marafiki wasikuangushe, lakini wewe wasaidie mahali wameanguka, washimame. Marafiki wa mume zako ambao kweli wanaweza kuwa wameshindwa, lakini mume wako juu unajua kwa anashimama pia na maombi yako yanamshindikiza, itamsaidia mume wako, maneno atayasema itakuwa mwanga kwa wale watu, kwa wale marafiki. Naweza nikakupatia example. Kulikuwa mtu fulani amekuja akamwambia tu mume wangu, naona uchukue hii gari ya 300,000 kuroni. Wende tu kwa mwanaume unaweza kaamua. Unaona, hayo ni my example na kwa kama watu. Mume wangu akakuja hapa, alikuwa hajakuwa mchungaji lakini ni mcha Mungu. Mama, gari nimepata 300,000 korona 300, 300,000 tunaweza tuenda tukanunua. Yaani mbele ya ule mtu nikaona nikimjibia yule mtu ninaweza kumpatia picha mbaya. Nikamwambia, oh, ni vizuri sana, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia naweza nikaongea nawe dakika moja. Tukaenda chumbani, kamwambia baba, hatukuwa na mpango kununua gari mwaka huu. Tuna mpango wa kununua gari mwaka fulani. Akasema, ah, kwa nini tusinunue? Lakini nikamwambia hapana, sio muda huu, juu mtu fulani amekuambia njoo uende kununua. Na alipokuja kwenye salo akamwambia mwenzake, hapana, ukweli mimi na mke wangu tulikuwa tuko na ingine plan. Hii mwaka ni ya kufanya vitu fulani, lakini mwaka ambao unakuja njoo tunaenda kununua gari ya kuzidi hata hiyo pesa unayosema. Ule mtu maneno amemjibia, anamwambia, wewe uko mwanaume unaweza kaamua vitu vya unataka, sio mwanamke akwambie. Yule baba nimemwambia, tafadhali, hii ni nyumba yetu, tunajua jinsi ya kuijenga. Unaona marafiki wabaya? Huyo rafiki ingelikuwa mume wangu naye amechukua ile mawazo ya yule mtu uko mwanaume, angelipa ile deni kule. Ni mtu anatumika, amesoma, ana pesa, anaweza kaandika kule, anasema niko mwanaume naamua kitu ambacho kinanifurahisha. Lakini mcha Mungu amekuja nyumbani, akakuja kunitokea, mama, unaonaje? Na alipomwambia mwenzake, mwenzake amekosa vile, amehuzunika juu njoo maisha anayaishi, anafanya vile anajisikia kama vile mwanaume, anakuja kumwambia mke wake baadaye, na ile ni makosa mbele ya Mungu. Ndio maana ni kuombea waume zetu. Wanakutana na jaribu fulani hapo nje, lakini bila maombi yako watakuwa wanajikuta wanafanya makosa ambayo hampendezi Mungu. Lakini uwe msaada kwa mume wako, na mume wako pia uwe msaada kwa mke wako. Kwa kuwa kuna vitu vingi vinatupitikia kama wanadamu, unaenda kukamata maamuzi ya jinsi unavyojisikia, lakini unakuta ilikuwa ni upumbavu. Tumekamata njia ambayo inaweza kuleta hata ugomvi ndani ya ndoa. Lakini unapokuwa na ile msingi ambao neno la Mungu, hata rafiki yako anakuambia kitu fulani, hata anakuambia kitu fulani, lakini unajua kwa unashimamia ni wapi. Unajua una mwenzako, mume wako wala mke wako, acha niende kuongea na baba. Juu mume wako anakuombea na mke wako pia anakuombea we baba. Hata unapokuwa unapata mashauri fulani hapo nje, Roho wa Bwana, dhamiri ya Bwana atakugusa, anakuambia ongea na mke wako, ongea na mume wako. Ila ni roho gani nakuambia vile? Kuna mtu anakuombea, kuna mtu ambaye anakupenda, anatafakari usiku na mchana juu ya maisha yako, ili usianguke, upate kuwa mfano mbaya kwa watu. Lakini anakuombea, tunaombeana ili tupate kuwa mfano mzuri kwa wanaokuwa nyuma yetu, wanaotutizamia sisi. Kumbe nyumba nakuambia endelea kusoma kitabu ambacho tumeanza, Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 33 Mpaka 34, Amosi sura 3 mstari wa 3, Yeremia 31 mstari wa 12. Itakusaidia sana mama. Ombi ni ya muhimu sana. Ombea mume wako, ombea mke wako ili asipate jaribu ya marafiki hapo nje. Kwa kuwa sio wengi wanafurahia kicheko unapokuwa ndani ya ndoa yako. Wengi wanapenda waone wao ukilia, waone ukienda kuwaomba msaada wakisema mimi nimeshindwa, ninakosa, sijui nitafanyaje. Wanapenda wakikuona ukianza kulalamika kama wao. Lakini kumbuka unaye Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa 12, Mungu akamwambia Sara, ni kitu gani kigumu kilicho mbele ya Bwana? Sasa unajua kwamba hakuna kigumu ndani ya Bwana. Ijapokuwa ni shida na matatizo, misukosuko huku na huku, usichoke kuombea mume wako. Usichoke kuombea mume wako. Ili ile ombi utakaokuwa naombea mume wako itakuwa msaada na jibu nzuri kwa wale ambao wanalialia, ambao wametupa tamaa, ambao wametupa tumaini. Kupitia maombi yako mume wako, jibu ambalo atawapatia itawasaidia. Na nimalizie kwamba kwa ile example niwapatia, yule baba tangu leo kabisa amejifunza mbele ya kufanya kitu, anaambia mume wake, mke wake. Na anapokuja hapa nyumbani anaambia mama pastor, napenda hiki, na namwambia baba, umekumbuka kumuuliza mke wako? Hapo anasema ni kweli, asante kwa kunikumbusha. Anamuita tena mke wake. Nilikuwa napenda kufanya hivi na hivi, unaonaje? Yaani hiyo ni mfano mzuri. Sio kukamata maamuzi ambayo ya kitu ambayo ni kikubwa, ambao unaona kinaweza kuwa ni sumu mbele yenu, ambao unaweza kuleta malalamiko ndani ya ndoa yenu. Kumbe Bwana Yesu akubariki, na tukiendelea kufuatilia pia tutaendelea kuzungumza tena mengi baadaye kuhusu pia marafiki, kuhusu pia jinsi gani kujikamata katika ndoa. Juu kuna wengine pia wamama wanakuaga na marafiki zao. Hiyo nyingine tutaenda kuzungumzia baadaye kuhusu marafiki. Wewe kama mama mcha Mungu uko na marafiki, lakini uko unatoa siri za ndoa yako unapatia marafiki zako. Unasahau kama rafiki yako pia na rafiki yake. Unasahau kama kesho yake ule rafiki yako mnaweza kukosana hata kidogo, ile maneno ulikuwa unamwambia inakuwa publicity, inakuwa BBC kesho. Ole wako we mama. Basi tuzidi kuwa naombea waume zetu kama wamama. Tuombee warafiki zao watokapo na waingiapo. Hiyo ndio ombi yangu na namwombea mume wangu kila siku. Anapoenda kazini, hata kama salamuka niko katika usingizi, ila nakuwa napaza sauti katika moyo wangu nasema Bwana, umuone atokapo na ingiapo. Kwa Biblia inasema kwamba neno la Bwana ni taa ya miguu yetu. Wewe ambaye ni taa ya maisha yake, muangazie. Kwa kuwa ibilisi naye ana mitego yake. Anaweza kutana na marafiki wabaya, wala ni marafiki wale wale wazuri. Ibilisi anawatumia. Juu ibilisi ni mjanja. Kama kisi nimeanza hapo mwanzo, ibilisi hajaogopa. Ni maandiko gani ngapi unayajua katika kichwa chako? Wala ni vingapi unavijua? Wala unatembea juu ya maji kama vile Petro? Yeye haangalii ile. Anaangalia ni nani anayeheshimu neno. Jifunze kuheshimu neno la Bwana, na ibilisi hata kusogelea hata kamwe. Hata marafiki wabaya kusogelea, watasikia kwanza maneno unayasema, watakuogopa. Lakini wakiona uko na katika misemo yao, kesho watarudi na yale yale, kesho yake wanarudi na ile ile, kisha kesho yake walianza percentage moja, watakuwa kumbili, wanatoka kumbili wanaenda kukumi, juu wanaona unawapatia mlango. Lakini wakiwa naona wanaleta moja, wewe unawarudisha ku zero na unawafanya wao watoke kwa ile moja waende katika njia za Mungu. Itakuwa baraka sana kwako mama, itakuwa baraka sana kwako wewe baba. Tuwe msaada na tusaidie pia vijana wanaotufuata hapo nje, walio nyuma yetu na waliotutangulia pia. Kuna wengine pia wanashindwa. Kuna wengine ambao wameshakaa katika ndoa miaka 15, 17, lakini walikuwa pengine hawajakuwa na msingi wa neno la Mungu. Walikuwa pia tu na ile mashauri ya wazazi, wanawaambia hivi ndio kisi ndoa inajengewaka, ndoa inajengewa hivi, ndoa inajengewa hivi, lakini hawajawahi kusoma katika maandiko. Lakini wewe ambao umekuja kwa sasa unasimamia katika maandiko ya Bwana, msingi wako ni neno la Mungu, utakuwa pia msaada kwa wale ambao wametangulia, utakuwa mshauri kwao. Kwa kuwa Biblia inasema ukijua kuyatenda mazuri usiyatende, ndugu yangu, ni dhambi. Ujikaze kwa ile nzuri ambayo unaijua, na ukiona wale ambao tutangulia wanafanya mabaya, ukuwe tayari kuwaambia. Na huyu mtu ambaye nakuambia amemwambia mume wangu vile, ni mtu mkubwa leo katika ndoa miaka 20, lakini hayo ndio maisha anayaishi.
So ndio maana nasema kwamba tujifunze kupitia msaada wa Roho Mtakatifu kuombea waume zetu, kujiombea peke yetu, ili ile jaribu iliyo hapo nje isiwakute. Lakini natokana na jinsi gani unajua neno hili. Biblia ni muhimu sana. Neno la Mungu ni msingi. Usisikie watu wanakuambia oh, zambi zambi. Hayo zambi yote hayana matatizo. Mimi sema kama zambi ina matatizo. Tatizo ni kwamba unajua neno la Mungu. Neno la Mungu liko ndani yako. Unaliogopa na kuliheshimu neno la Mungu? Hiyo ndo swali. Swali si kwamba huyu anafanyaga hivi, anafanyaga hivi. Ni swali tu kidogo. Unaliheshimu neno la Mungu? Unapoheshimu neno, Biblia inasema kwamba ukiwa ndani yangu nami ndani yako. Yesu amesema. Asema Mungu na Yesu Kristo atakuja kufanya makao ndani yako na utafanya mambo makubwa. Eske hii neno ambayo ni Yesu Kristo yuko ndani yako kiukweli? Hiyo ni swali. Ninatokana sana jinsi gani unajikamata. Unapokuwa na marafiki hapo nje, unajikamataje? Unajibiaje unapokuwa na kuuliza maswali fulani? Wala wakikuambia maamuzi fulani, sisi ndio tunafanya hivi katika ndoa, na wewe utajichukuliaje? Ai, kisi utajikamata katika hali hiyo. Unasikia? Niwapatie ingine example. Nilikuwa ningana na miaka 4 katika ndoa. Nakumbuka ilikuwa miaka 4, 2011, 2011 hivyo kama sisahau. Kisha pakakuja, nikaenda kumtembelea mwenzangu. Akaniambia hivi, mume wako yuko wapi? Nikasema yuko kazini. Akasema, oh, sasa weye kwa nini uende ku disco? Nikamwambia mimi disco sijawahi ingia ndani ya disco. Sijui kisi disco nafananaga, sijawahi iona. Lakini disco naweza kasema nishagaona ni kwenye ma TV na matala yale ya ma TV ndio najua disco zinafanana. Lakini mimi miguu yangu kanyaga kwenye disco, sijui jinsi hata nafanana. Akaniuliza swali, kwa nini? Nikamwambia sijisikiagi wala sio haviko ndani yangu. Na siyasema mwenye anaenda kwenye disco anafanya makosa, hiyo ni maamuzi ya mtu. Lakini maamuzi yangu mimi, hata na sinema nilikuwa nafanya, nikienda kwenye sinema macho yananiuma, hiyo ni hali yangu mimi. Lakini siyasema kama ni dhambi. Huyo mama kaniambia kitu ambacho kimenishock sana. Na nilikuwa ningali mdogo wakati nilikuwa nawaza, juu nimeolewa na miaka 19 na niliwaza nilikuwa na miaka 23 like that, 23, 24, 23 nilikuwa hivyo. Akaniambia akasema, mume wako amesha kufanya kama mzee Mkristo wa vitambaa saa yote. Jua nini ukiona naenda kukazi unatuachia watoto. Alafu tunaenda kudisco unacheza, ukiona mavendeze 30 nafika, kisha narudia nyumbani. Nikamwambia ndo maisha mnayaishi? Akasema sie tunakamataka tunaachia mtu fulani watoto, tunaenda kucheza, tukiona wamezoea tunatafuta rudia, tunarudi nyumbani. Nikamwambia pole sana. Akasema pole na nini? Huyo Ukristo saa yote kwa nini ushindwe kufurahi? Nikamwambia Biblia inasema kwamba hekima ya Mungu ni upumbavu kwa mwanadamu. Na siyakwambia kama uko mpumbavu, hapana. Na Biblia inasema kwamba rafiki mbaya anaharibisha tabia nzuri, kama sisi tumesoma. Yule dada akaniambia, unaniambia kama niko mbaya? Nikamwambia hapana, lakini maneno unayasema unakosa, unapungukiwa na hekima. Akasema okay, lakini kama unapenda tu uko unavifanya vile. Nikaenda nikamwambia haya basi asante, nikashuka chini nikaenda nyumbani. Nilipokuwa nyumbani nikaanza kutafakari yale maneno. Sasa unaona hapo Ibilisi anaweza fanya kazi na Mungu anafanya kazi. Shetani anaweza kuniambia lakini pia anasema ni ukweli. Kila siku kanisani, kila siku kanisani. Unasahau maandiko anasema kwamba mwili wangu ndio kanisa lenu. Mwili wenu ni hekalu la Mungu. Mungu anaishi ndani yenu. So kwa nini mnaenda kama ile makanisa mahekalu kila siku? Unaona sababu kama Yesu kwa pamoja na wewe. Huyo sasa ni shetani ananiambia mambo kama hayo. Mungu naye kule kwa ananiambia anasema kwamba ukienda kule utafaidika nini? Ni raha gani? Hauwezi kukatia muziki ndani ya nyumba unacheza kama gisi unaweza ukacheza kule nje. Sasa nianza kusikia masauti mbili tofauti. Lakini nikasema nini? Nikasema Mungu, mapenzi yako yatimiliki. Biblia inasema Yesu alipokuwa anafundisha mitume akamwambia hivi ndio sisi mtakuwa mnaomba. Na hii ndio nakamatiliaka ombi yangu kila siku ninapoomba. Nikifika hiyo nafasi nashimamaga naambia Mungu, tuongee mimi na watu waanze kuzungumza. Mimi na Mungu tunaweza kuzungumza kama vile baba na mtoto anaongea. Anasema hivi, Mapenzi yako yafanyike kama jinsi ilivyo mbinguni, ikuwe vile vile katika dunia, hapa duniani. Nikamwambia Mungu, hapo sasa tulikuwa hiyo mawazo yalikuwa mengi. Nikasema mapenzi yako atimizwe jinsi yalivyo mbinguni, yakuwe vile vile hapa. Ni mapenzi ya Mungu ni nini? Eske mapenzi ya Mungu ni kwenda usiku kama vile yule baba Nikodemo alienda usiku kumfuata Yesu? Hapana. Kwa nini ufanye mambo ya giza giza kwenye mume wako ajui? Kwa nini ufanye mambo ya giza ambayo hayampendezi hata Mungu? Kwa nini usiende kiuhuru? Hayo yote nikasema, Mungu, mapenzi yako yatimizwe kama jinsi ilivyo mbinguni, yatimilike ndani ya ndoa yangu. Mume wangu alipofika, mimi na mume wangu hatukuwa na siri. Nikaikala nikamwambia. Akasema, ah, pole sana mama. Tukaikala tukaomba, tukashukuru Mungu. Kasema warafiki kama hawa ndio wanaharibishaga ndoa. Na hii ni ombi kwamba naweza kukuombea ndugu yangu. Unaweza kuwa ulikuwa unapata kama maswali kama hayo, unapata hata masituasio kama hayo, unashindwa jinsi ya kujitatua ndani. Lakini shimama katika msingi wa Bwana. Shimama katika neno la Bwana. Hakuna neno ambalo litakayokuja inakutoa katika msingi wa Kristo. Watakuletea pia maandiko. Kumbuka shetani alimletea Yesu maandiko. Akamwambia imeandikwa. Ilikuwa imeandikwa. Imeandikwa. Yesu naye anamwambia imeandikwa. Ibilisi anajua maandiko. Hata na marafiki utakutana nao wanajua maandiko. Hata marafiki utakutana nao utakuwa unaongea nao wanajua pia maandiko ya Biblia. Watakwambia imeandikwa. Watakwambia imeandikwa, lakini nao wanapaswa kuwa na neno fulani kuambia nao imeandikwa. Na tukizidi kufuatilia, kusimama imara katika maombi, na utayashinda mambo ya dunia. Utayashinda tamaa za dunia, na utashinda kila rafiki ambaye anakukuia na maneno ya kinyume ya mapenzi ya Mungu. Lakini usipokuwa na neno, hata uombe moto unatoka mbinguni, utashindwa tu hapo nje. Lakini ukikuwa na neno ndani yako, linazama ndani yako, unaliheshimu na kuliogopa, hata neno la haya likuje, hata inakuja kama vile malaika kutoka mbinguni, juu una ile roho wa Bwana ndani yako, atakwambia hapana. Na ndio gisi utashinda katika ndoa yako, na ndio gisi utakuwa mshindi siku na mchana ndani ya ndoa yako, na utakuwa msaada, utakuwa msaada kwa wengi, utakuwa msaada na funguo kwa wengi, sio tu kwa watoto, lakini pia na kwa wakubwa. Hao ninakuongelea ni watu wametutangulia, anakuambia mambo kama hayo. Unaona kama watu wanahitaji msaada, lakini na mimi ningekuwa sina neno, ningekuwa kama yeo. Lakini nashukuru Mungu na Bwana Yesu asifiwe, kwa kuwa maneno ambayo nimewajibia na jinsi nilizidi kujikamata, kumuogopa Mungu na kumheshimu Mungu, nao pia wanaweza kujirudi. Wameweza kurudia kidogo kwa kidogo, na unaona watu wametulia wakifuata mapenzi ya Mungu. So ndugu yangu, dhambi sio matatizo, maneno watu wanayafanya sio matatizo, lakini tatizo wana neno la Mungu ndani yao. Neno la Mungu likuwa msingi, likuwe mwanzo na mwisho wa maisha yetu. Popote uendapo, popote unapokaa, katika kundi utakapojikuta ndani, neno la Mungu lipate kuwa la kwanza, na litakusaidia kabisa. Wala na ibilisi atakuwa anajua nafasi ya kupitia, atajua nafasi ya kuingilia, lakini usivunjike moyo. Jua kwenye unashimamia ni pazuri, kwa kuwa unashimamia katika mnara ambao ni Yesu Kristo, jiwe la pembeni ambao limekataliwa na watu. Sasa unakuwa jiwe imara ambao umeshimama imara, ndio kwenye nao unashimamia. Basi zidi kushimama katika neno hilo, ukizidi kumwombea mume wako, ukizidi kuombea mke wako, ili aepukane na majaribu yote ambayo atakutana hapo nje, ambayo atakao na marafiki wengine, na Bwana Yesu atakubariki. Kumbe tutazidi kwa ingine kipindi, zidi kufuatilia, tuna mengi ya kupatia ya kuhusu ndoa, watoto wa baba na wa mama, ya kusaidia ndoa zetu za Kikristo zizidi kukomana, zizidi kuwa mfano kwa watu wa dunia. Kumbe Bwana Yesu akubariki, na tuko wote tena, na msisahau ku like katika channel yetu na ku follow, mkuwe ma followers wetu. Kumbe Bwana Yesu awabariki wote, na tutazidi tena kama tumesema kipindi kitakaofuata ni gisi gani mama Mkristo uliyemcha Mungu, unayemcha Mungu, utaongea mambo gani na marafiki zako, wala ni vitu gani unaviongea kuhusu mume wako mbele ya marafiki zako. Hiyo tafata baadaye. Kumbe Bwana Yesu akubariki. Shalom.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanyabiashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.